GIGYMONEY ameingilia ugomvi kati ya Paula wa Kajala na Rayvanny wa Fahyvanny. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yako, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yako ya ndani na nje ya Tanzania. Yo, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tukienda katika habari nzito kabisa ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine. Lakini pia habari ambayo ni ya moto kabisa na ambayo ina trend sasa hivi. Yani hapa nikiwa nazungumzia katika social media zote, lakini pia duniani kote kabisa. Yani hii ni habari ambayo imeweza kumake headline sana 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 na kuwa gumzo, watu wengi sana wameweza kuizungumzia sana. So mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda, tukienda katika habari yetu tukianza na ni kitu gani ambacho kime happen mpaka GIGYMONEY kuweza kuingilia ugomvi huu. Mpenzi mtazamaji, hii ni mara baada ya Rayvanny kuonekana katika reality show ya kina Paula pamoja na Kajala, lakini pia baada ya hapo Fahyvanny kuposti picha ama kuposti maneno ambayo yanamkashifu Paula kwamba wafute picha hizo ama videos hizo ambazo zinaonekana katika reality show, na Paula kumjibu Fahyvanny na kumuita shangazi. Rayvanny bwana ndo akachukizwa na katika hayo maneno bwana na kumjibu Paula tena. So kama ugomvi Rayvanny amenunua kwa Fahyvanny, lakini akaweza sasa baada ya kununua ugomvi huu akaweza sasa kujibizana na Paula, yani mpira ukarudi kwa kipa. Sasa ngoja tuangalie nani ambaye atakayeshinda. So mpenzi mtazamaji, baada ya hapo kujibizana, kutukanana kupitia mitandao ya kijamii na kuvuana nguo mpaka kuelezeana kwamba the way walivyo bikra ambavyo Paula alivyotolewa, kuanza kulalamika kwamba wewe ndio umenitoa bikra na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hapo mpenzi mtazamaji, Paula kulalamika sasa kwamba wewe ndio umenitoa bikra na mimi nimesacrifice vitu vingi sana mpaka kuwa na wewe katika mahusiano yangu mimi na wewe. So sasa hivi unavyokuja huku kuzungumza ni kama tu mimi nakuona cheese. Kwanza wewe ni mfupi, nenda gym kwanza, una pua kubwa. Mara Rayvanny amwambie kwamba wewe ni domo la dunia nzima, kwamba domo lako ni kubwa. So na vitu vingine kama hivyo. Yo, mpenzi mtazamaji, sasa baada ya hapo GIGYMONEY akaja kuingilia kati na kusema kwamba niko studio na rekodi zangu niko zangu studio, niko na rekodi muziki kwa sababu niko naandaa albamu yangu. Lakini pia nikija kusikia habari za kwamba masuala ya bikra, bikra gani tena? Nani ana bikra? Nataka nijue kwani bikra ipoje? Ilionekana wapi? Nani alimtoa bikra? Na wapi? Ni nani? Yani design fulani hivi kama anashtushwa na kitu ambacho Paula ameweza kukisema kwamba Rayvanny ndo kamtoa bikra. Bikra Rayvanny ndo kaitoa wakati Paula alishawahi kutoka na wanaume kibao huko nyuma kabla ya kuwa na Rayvanny. Ndo GIGYMONEY sana shangaza na hicho kitu ambacho Paula amekisema kwamba yeye bikra yake imetolewa na Rayvanny. So maswali hayo GIGYMONEY baada ya kuyauliza kupitia account yake Instagram, hapa nikiwa nazungumzia Insta story, na watu wengi sana wakaweza kushare katika vitu hivyo ambavyo GIGYMONEY ameweza kuviuliza media tofauti tofauti kubwa kabisa duniani kote, watu wakaweza kuona kwamba ni kitu gani ambacho GIGYMONEY ameweza kukifanya. Yani design fulani hivi ameununua sasa ule ugomvi ambao unaendelea, yeye anataka sasa afahamu. Lakini pia mpenzi mtazamaji, kabla hatujaendelea katika hilo, kuna picha ambazo Juma Lokole aliweza kuziposti zinazohusiana na Paula na kusema kwamba usiku huu ukilala bwana, kwanza akasema kwamba usiku huu usingizi unaupatia wapi? Huwezi kulala katika usiku huu kwa sababu ukilala utakuwa umepitwa na sidhani kama unaweza ukalala. Lakini pia kitu kingine, Mario Juma Lokole aliweza kuposti picha tena ikimuonyesha kwamba Mario anauliza kwamba Paula Anamuuliza Juma Lokole kwamba muulize Paula ashamaliza ili alale, kwa sababu ashamaliza kumsema mwali. Mwali hapo akawa anamzungumzia Rayvanny ambaye ana shanga kichwani, na shanga hizo akawa anamaanisha vile zile design fulani vile za nywele ambazo amezisuka. So kama ashamaliza kumsema, mimi niambie nilale zangu. Na GIGYMONEY kuja kucomment na kusema kwamba swali ni zuri sana.
So design fulani hivi GIGYMONEY ananunua huu ugomvi, na kama ambavyo tunafahamu mpenzi mtazamaji, GIGYMONEY sio mtu kabisa kuacha kuingia Insta live, wakacha kuingia live na kuanza kusema. So hapa tutarajie kubwa kabisa ambalo GIGYMONEY atakuja sasa kulisema kuhusiana na hili. So mimi nikwambie subscribe ili wa kwanza kabisa kupata hiyo notification. So GIGYMONEY sasa baada ya kusema hivyo, watu wengi pia waliweza kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho Paula anatuambia kwamba Paula ndo alitolewa bikra na Rayvanny. Watu wakaanza kusema kwamba hiyo bikra labda kama ilikuwa ni bikra kutengeneza, ila sio bikra halisi. Kwa sababu bwana wewe uko nyuma bwana, tuna stori zako kwamba ushai kutoka kabla ya hapo, ushai kutoka na Harmonize, ushai kutoka na watu kibao na kibao kabisa ambao waliweza kutoka naye kimahusiano ama kimapenzi kabisa na wewe. Alafu leo hii unatuambia kwamba Rayvanny ndo amekutoa bikra na umesacrifice. It is okay kutuambia kwamba maybe umesacrifice mambo mengi kwa sababu ya Rayvanny, kama chuo aliweza kuacha, lakini pia vitu vingi kabisa mpaka kuja kuvujisha video za Harmonize za Washataa, ambazo video hizo huenda watu walisema kwamba alitumwa na Rayvanny ili kuweza kumkomoa, kwa sababu Rayvanny na Harmonize walikuwa na beef kwamba kuweza kumkomoa, kwamba sasa wewe akikufuata kwamba record video alafu nitumie si ili tuweze kuzivujisha. So design fulani hivi kwamba labda vitu kama hivyo ndo ambavyo Paula anavijutia kwamba yeye alijisacrifice kurekodi video mpaka hizo na kuvujisha utu wa mtu, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo anakuja kumsema kupitia mitandao ya kijamii kwamba yeye sio ana mdomo mkubwa wa dunia na vitu vingine kama hivi, na kumvoa mwanamke wake kwamba umenicheat na Diamond Platnumz, yani kumzungumzia mambo ambayo watu sasa tunajua kwamba sasa hivi bwana tayari tushathibitishiwa. Mange Kimambi alishasema kwamba Paula alitoka na Diamond Platnumz, na sasa hivi Rayvanny katuthibitishia kabisa kwamba ametoka na Diamond Platnumz. So design fulani hivi tumethibitishwa kwamba Paula anaonekana kama mara fulani hivi ama mdada fulani hivi ambaye hajatulia. So mpenzi mtazamaji, baada ya hayo GIGYMONEY ndo mambo ambayo ameweza kuyazungumza na kusema kwamba mimi nataka nijue hiyo bikra gani ambayo Paula anaizungumzia. Kwa sababu sisi bwana tuna stori zake ziko kiganjani. Ama nini mpenzi mtazamaji? So swali linakuja kwa upande wako mpenzi mtazamaji. Je, unaamini kwamba Paula bikra hiyo aliweza kutolewa na Rayvanny, ama ni uongo amedanganya, ama hiyo bikra ilikuwa ni bikra ambayo sio sawa, ama ni kitu gani ambacho Paula alikuwa anakimaanisha? So mimi nikuambie kwamba dropisha comment yako hapo chini, na ukisha dropisha comment yako hapo chini tutakuwa tumeenda sana, tutakuwa tunaenda pamoja, lakini pia vile vile utakuwa wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote kama utakuwa tu umesubscribe. Asante na